Hawa watu mliowaona ni kamati ya wataalamu, ni kikao cha kamati ya ushauri, namna gani hii elimu ya afya mashuleni itolewe, changamoto zilizopo ni zipi, tutafute ufumbuzi wa pamoja. Kwa hiyo kuna asasi zisizo za kiraia mmeona wako wengi, lakini kuna sekta mbalimbali ikiwemo elimu, kama mlivyoona maendeleo ya jamii, kuna watu wa ofisi ya Waziri Mkuu na ofisi ya Rais TAMISEMI na wengine. Kwa hiyo wote tuko pamoja na Wizara ya Afya, tunajaribu kuyapitia yote, ambako ni wapi tunakwenda vizuri, wapi ambapo tuboreshe, ili ule mpango wa elimu ya afya shuleni ufanye kazi vizuri, tupate watoto na taifa ambalo lina afya njema, lina lishe, lina ustawi wa kutosha. Kwa watekelezaji, kwa sababu kila mdau katika hili ana eneo lake ambalo ni maeneo ya kufanyia kazi. Kwa hiyo tunachowaomba ni pamoja na kuchangia rasilimali, lakini tunaomba utekelezaji katika kila eneo uende kama tulivyokubaliana, kuhakikisha kwamba mikakati yote iliyopangwa mashuleni inatekelezeka, alafu na kila mmoja anatimiza wajibu wake. Kwa sababu hili swala sio la serikali peke yake, ni swala ambalo kila Mtanzania anatakiwa kuhakikisha kwamba kweli tunakuwa na watoto wenye wanaenda shule wawe na afya nzuri, wakue vizuri, wawe na malezi mazuri ili waweze kufaulu vizuri. Vinginevyo kama tulivyoona pia magonjwa hayajawaacha. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunapunguza kutoka wale 98,000 ambao kutokana na takwimu za nyuma tulizo za mara ya mwisho kwenye hizi periodic survey tunazo, viwango vile vya maambukizi vishuke, lakini kupandisha kiwango cha vijana kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza na mengine.
Mimi naitwa Dr. Ama Kasangala, ni mkurugenzi msaidizi wa kitengo cha elimu ya afya kwa umma, niko idara ya kinga. Lengo hasa la kikao hiki kama tulivyoeleza hapo mwanzo ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na vikao kama hivi ambapo tunaleta wataalamu mbalimbali kutoka kwenye sekta mbalimbali ili tuweze kushauriana na kuona namna ambavyo tunaweza kuboresha mpango wa afya shuleni. Mmeona hapa ili tuweze kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaishi katika mazingira ambayo ni salama, lakini pia wanachukua jitihada za kujikinga na magonjwa, ikiwa ni pamoja na magonjwa yasiyoambukiza na magonjwa ya kuambukiza. Ni lazima tufanye kazi na sekta mbalimbali. Moja kubwa ni sekta ya elimu yenyewe, lakini pia tunafanya kazi na wadau wengine ambao tunashirikiana katika kutekeleza hili jukumu. Kwa hiyo kikao hiki kinatakiwa kuitwa kila baada ya robo ya mwaka. Tunakaa chini na kuangalia namna tunavyotekeleza kazi ambazo tumezipanga kwa muda wa mwaka mzima, na kama kuna changamoto yoyote, kuna mafanikio, basi tunashirikiana kujadiliana yale ambayo ni mafanikio tuhakikishe kwamba tunayaendeleza, lakini yale ambayo ni changamoto tuone namna gani kwa pamoja tunayatatua, na baadaye tunakwenda kwa kota nyingine ambayo tunategemea kuianza mwezi wa 7 tarehe 1 tutaanza kutekeleza. Basi ndio maana lengo kubwa ni hilo, kwamba hiki ni kikao cha wataalamu kwa ajili ya kushauriana na kuhakikisha tunaendelea kutekeleza shughuli za afya shuleni.